Ujue siku zote mwanamke ukiwa umetulia, huwezi ukachua kibamia. Lakini ukiwa ni mwanamke wa kuonjaonja wanaume, ndio utachua vibamia. Wanasema vibamia eti ni vile visehemu vya vijana vidogo.
Mama bwana.
Lakini ukikuta mwanamke anachua kibamia, huyo amekubuu kwenye mambo ya kichinga, amekubuu kwenye wanaume wa watu, amekubuu kwa kila mwanaume, ndio anachua kibamia. Ujue mwanangu, dunia sisi zamani wanawake tulikuwa tunacheza yetu, wanawake tulikuwa tunacheza viuno, wanaume walikuwa wanacheza miguu na mabega. Lakini karne yenu wanaume ndio wanakatika viuno kuliko wanawake. Uone dunia imebadilika, na ndio maana wanang'ang'ania ndoa za jinsia moja, sababu wenyewe ndio wanaanza kuchukua mambo ya kike. Zamani mwanamke anakaa safu ya mbele na anakatika, wanaume wanakaa safu ya nyuma, wanacheza mabega na miguu, kumaanisha mwanaume anakuwa nyuma ya mwanamke kuweka ulinzi. Siku hizi wanaume nao ndio wako mbele, eti wanataka haki zao, na wenyewe wanataka kwenda Berlin kama wanawake kuomba haki zao, haki za mashoga.